Kufuatia video inayosambaa mtandaoni ikiwaonyesha baadhi ya wananchi wakipatiwa adhabu ya kubiringita chini pamoja na kuruka kichura baada ya kukaidi kulipa ushuru wa halmashauri kwa watumishi wanaohusika na ukusanyaji wa ushuru katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Tukio hilo limetokea Mei 2 mwaka huu likiwahusisha watumishi watano wa halmashauri hiyo kutoa adhabu kwa wananchi waliokaidi ulipaji wa ushuru.
Narudi mpaka hapa kwenye bendera. Naomba ndoo ya maji na tairi ambayo haina limu.
Sema wakosea nini leo hii? Bora singerudia niendaga mazima.
Imba. Uimbe wa kudegude.
Tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita kupata ufafanuzi, ambapo amekiri uwepo wa tukio hilo pamoja na hatua kadhaa walizochukua kwa watumishi hao.
Jeshi la polisi lilifika na kuwakamata wahusika wote ambao wanahusika na hilo tukio. Wako watano ambao ni watumishi wa ukusanyaji wa kodi, wakakamatwa wakapelekwa kwenye kituo cha polisi tarehe 7, wakapata dhamana, na mpaka sasa hivi jambo liko kwenye jeshi la polisi. Lakini kwenye ngazi ya kiutumishi na sisi tumeona wasimame kidogo tukipisha uchunguzi ambavyo unaendelea, kwa sababu sio tukio zuri. Ni kweli tuko kwenye lengo la kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu, lakini sio katika mfumo au njia ambayo wenzetu wale watano walionekana wakiifanya. Wananchi wanajitoa, wananchi wanahitaji elimu ya kujua faida ya tozo, lakini pia kodi. Hatufanyi kwa shuruti, nafanya kwa kuelimisha, lakini pia kupitia sheria mbalimbali. Sasa ile video ambayo imesambaa na mimi niliipata mapema, na ndio maana tukawahi kabisa kuchukua hatua, inaonyesha hawa wenzetu watano watumishi wa halmashauri ya Msalala wanafanya tofauti kidogo. Video inayoonekana ni kama wanabiringita hivi chini, kama wanapewa adhabu ya kubiringita. Ndio video ambayo ipo, lakini pia kuna nyingine inaonekana kama ni kichurachura hivyo napiga. Yaani sio mazingira ya kusema kwamba ya mtu ambaye au sio jukumu ambalo amepewa mkusanya kodi kwa kweli. Wale ambao wamefanya tukio hili walipohojiwa walisema kwamba wale ambao walipaswa kulipa kodi walipopewa taarifa ya utoaji wa kodi kwamba walikimbia, lakini haijalishi, bado kuna sheria za kuchukua kwa wale ambao wanakiuka taratibu za ukusanyaji kodi, lakini sio kujichukulia sheria mkononi na kuanza kuwaadhibu kama ambavyo ile video inasambaa, na kama ni kweli ilitokea hivyo, kwa sababu mwisho wa siku wenzetu wa jeshi la polisi ndio wataangalia kwa undani zaidi, watafuatilia na kujua nini hasa ambacho kilitokea. Lakini vyovyote vile, bado wahusika hao watano hawana mamlaka ya aina yoyote ya kufanya hicho ambacho wamekifanya kwa namna yoyote ile. Kwanza tutambue wazi, tutimize majukumu yetu na wajibu wetu, lakini tufuate sheria, na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kazi zetu zote hizi zina miongozo na taratibu, na serikali imeweka miongozo wazi, taratibu wazi na sheria wazi. Kitendo ambacho tumekishuhudia kwa kweli hakuna mtu ambaye amefurahishwa nacho. Kwa kikubwa ni kwamba watumishi wote watimize wajibu wao kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo ambayo imewekwa. Kinyume na hapo, watakuwa wanafanya kwa utashi wao wenyewe na sio jukumu ambalo wamepewa la kutimiza yale ambayo wamepewa kutokana na kofia ambazo wanaziwakilisha au majukumu ambayo wamepewa.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.